Naam, asante sana Mbashiri Idi kwa maelezo yako hayo mazuri kwamba kipindi Mwongozo Halisi wa Islam Ahmadiyya. Rafiki msikilizaji, tunaelekea ukingoni mwa kipindi taratibu, na swali la tano naelekeza kwake Somo wa Idi naongeza Abwao. Kwa nini Waislamu wa Ahmadiyya wanajiita Ahmadiyya ili hali Mwenyezi Mungu ametupa jina Waislamu katika Quran tukufu?
Asante sana ndugu mwelekezi na mtangazaji. Kwa kujibu swali lako, nitajibu swali hili kwa kunukuu kutoka kwa maandishi ya mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad wa Qadiani, Masihi aliyeahidiwa na Imam Mahdi alayhi salam. Kwa kujibu swali hili amesema kwamba, na nanukuu kutoka kitabu chake ambacho nitawasomeeni hapa, anasema kwamba Islamu ni jina takatifu sana, na jina hili limekuja ndani ya Kurani tukufu, lakini kama ilivyosimuliwa ndani ya hadithi tukufu kwamba Uislamu umeshagawanyika katika madhehebu 73, na kila dhehebu linajiita Waislamu. Katika hawa hao kuna lile dhehebu la Warafidhi ambao ni dhehebu moja ambao pia wanajiita Waislamu, wanaotukana masahaba wa Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anhu, wote ila watu wawili watatu. Wanawashtumu wake wa Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam na kuongea vibaya kuwahusu mawali wa Mwenyezi Mungu. Hata hivyo wanaitwa Waislamu mbali na kwamba wanafanya mambo hayo yote. Kuna wengine ambao wanaitwa pia Khawariji ambao wao walianza enzi za zamani sana wakati wa Islamu. Wanaongea vibaya kuwahusu Hadhrat Ali ambaye alikuwa ni khalifa wa nne na Hadhrat Umar ambaye alikuwa ni khalifa wa pili wa Islamu, na pia walikuwa ni masahaba wa karibu wa Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Hata hivyo hutajwa Waislamu. Katika miji ya Syria kuna dhehebu la Kiyazidi. Hii ni dhehebu moja pia ambao wanajiita Waislamu. Nao wanamtukana Hadhrat Imam Hussein ambaye ni mjukuu wa Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, na wanajigamba kuwa Waislamu. Kwa kuona msiba huo huo, waja wema wa zamani wakajichagulia majina ya Shafii na Hanbali, kwa maana kwamba hawawezi kukaa kwenye huu Uislamu ambao ni Waislamu, lakini wakuta Waislamu wengine wanawatukana masahaba na wanatukana hata makhalifa wa Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam hata wakati wa maisha yao wakiwa hai. Hivyo wakajichagulia majina ya madhehebu yao kama vile Shafii na Hanbali na kadhalika na kadhalika, ili kujipambanua na watu wa aina hiyo, ili mradi kwa kujipambanua na madhehebu hayo yote, dhehebu hili limepewa jina la Ahmadiyya. Kwa hivyo pia ni jina la kupambanua, kubainisha baina ya Waislamu wengine na Waislamu ambao wanamfuata Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam kikamilifu na kumtii amri zake ambazo alitoa, kama vile kumkubali na kumfuata Masihi aliyeahidiwa. Anaendelea kusema kwamba kama jina liwe tu ni Waislamu tu, basi vipi itadhihirika nishani ya utambuzi? Mwenyezi Mungu anataka kutengeneza jumuiya moja na ni lazima ipambanuke na madhehebu mengine. Bila kipambanuzi hiki, manufaa yake hayawezi kupatikana, na kwa kuitwa Waislamu tu jumuiya haiwezi kupambanuka. Kwa hivyo zama za Imam Shafii na Hanbali pia zilikuwa za aina hii tu, kwamba wakati huo bidha zilikuwa zimeshaingia katika Uislamu. Bidha ni zile vitu ambazo zinaingia kwa Uislamu ambazo hazikuwa enzi za Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake. Watu wanaingiza kama vile Maulidi Nabii tunayo siku hizi. Utakuta wanacheza barabarani, awashia pia utakuta wanajichapa na nyororo ambazo zina visu na kujichana. Hizo ni vitu ambazo zimeingizwa ndani ya dini ambazo hazikuwa, zinaitwa bidha. Kwa hivyo majina hayo yangepatikana wakati huo, basi kama majina hayo yangepatikana Mashafi, Shafi na Hanbali na wengine, basi hawangepambanuka watu wema na watu ambao ni wabaya.
Maelfu ya watu wachafu wangeendelea kuchanganyikana. Sasa hivi pia zama za aina hii imefika kwamba nyumba moja moja ina dini yake. Sisi hatutaki kuwa Waislamu, sisi hatukatai kuwa Waislamu, sorry, lakini limepewa jina hili kwa kuondoa mafarakano. Kwa hivyo unaposikia Uislamu wa Ahmadiyya, si kwamba tunapinga tusiitwe Uislamu, bali kupambanuka Uislamu wetu na Uislamu ule mwingine. Kwa hivyo anaendelea kusema kwamba wale watu wanaokataa jina la Islamu au wanaona aibu kuitwa Uislamu, yeye anasema mimi nawaita walaaniwa. Mimi sikuleta bidhaa yoyote, yani sikuleta dini, mambo mapya kwenye dini ya Islamu kama yalivyokuwa majina ya Hanbali na Shafii na kadhalika. Hivyo ndivyo Ahmadiyya ni jina, bali ndani ya jina la Ahmad kuna muungano na mwanzilishi wa Uislamu Ahmad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ilikuwa ni jina la Mtume. Islam ni Ahmadiyya na Ahmadiyya ni Islam. Jina Ahmadiyya ni alama ya kupambanua. Kwa hivyo mbele ya Mwenyezi Mungu wale ambao ni Waislamu hao ndio wa Ahmadiyya. Asanteni na nashukuru sana kwa kunisikiliza na pia kwa kunitizama, na Mwenyezi Mungu awe nanyi. Asalamu alaykum.